Kitengela ambapo polisi eneo la Kitengela kaunti ya Kajiado wanachunguza kisa cha mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo anayesemekana alimdunga mkewe mara tatu na kisha kumrusha chini kutoka ghorofa ya tatu. Kulingana na polisi, mshukiwa anafahamika kama Kelvin Onyango ambaye ni mhudumu wa tuktuk anadaiwa kutekeleza unyama huo mbele ya mfanyikazi wao wa nyumbani. Inasemekana mshukiwa huyo alichana mbuga baada ya kutekeleza unyama huo. Polisi walifahamishwa kuhusu tukio hilo na jirani ya familia hiyo aliyesikia wawili hao wakigombana. Kulingana na mfanyikazi wa familia hiyo aliyeshuhudia tukio hilo, alisema wawili hao walikuwa na mzozo wa kifamilia.
Amedungadunga visu more than six. Akarushwa tena from kwa ghorofa kutoka third floor hadi chini. It's so sad, so sad. Hata nashindwa niseme nini, lakini ningeomba tu serikali ichukulie huyo mtu hatua.
Madam alikuwa amesha surrender na already alikuwa amemdunga kisu kama mbili hivi, na sababu alikuwa amesurrender, vile mlango ilikanyangwa huko na wenye walikuwa karibu ndio wamuokoe, sababu msichana alikuwa anapiga nduru, so ndio alimvuruta huko kwenye side ya balcony ya nyuma ya jikoni, akamlalisha hapa na akamsukuma akaenda chini.
Kwa kweli ni taarifa ya kughadhabisha na kuhuzunisha. Tuachane na hayo. Kenya inapanga kufanya kikao na kaimu balozi wa Marekani Mark Dillard Jumatano kwa kile kinachoonekana kama hatua ya kukabiliana na athari za kusitishwa kwa msaada wa kifedha na serikali ya Marekani. Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa alitangaza kwamba serikali ipo mbioni kutafuta mbinu mbadala za ufadhili kukabiliana na matokeo ya hatua hiyo ambayo yanahofiwa sasa kusababisha angalau visa 50,000 vya maambukizi mapya ya virusi vya HIV ifikapo mwaka wa 2030 na vilevile zaidi ya vifo 20,000 vya wanaougua kifua kikuu. Gloria Milimo.